Na wakaribisheni kwa wageni zetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Muhammad Khalfan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Ian Said.
Leo tumekuja kuongelea kuhusu swala.
Lakini kwanza kabla hajaanza swala tutaanza udhu. Bismillah. Aya, naanza.
Kwanza wudu.
Udhu, kutia udhu, kaifiyat alwudhu.
Haya. Kwanza unasema bismillah. Alafu unaosha mikono mara tatu, na ukimaliza mikono unatia maji mdomoni unasukutua mara tatu.
Naam. Subiri, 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 subiri. Mkono tukikosha tunakosha mpaka wapi? Nataka nijue.
Peke hapa.
Hapa. Alafu
Unaingia mdomoni
mara ngapi?
mara tatu
Baada hapo
na puani
mara ngapi?
mara tatu.
Baada hapo Sheikh Muhammad
Alafu tunaingia uso mara
Usoni tunatawadha kuanzia huku huku kote mpaka huku
mpaka huku,
mpaka huko.
Tunatawadha wapi usoni?
mtawadha hapa, alafu kote hapa, alafu baada,
mpaka huku mpaka huku.
Alafu nakuja nini?
alafu nakuja mkono, mkono mara tatu
Mkono hii kuanzia hivi,
Mkono kutawadha hivi mpaka hapa, tunaanza ya miti
mpaka hapa,
tunaanza huku
mpaka hapa
mpaka huku.
kote huku mpaka hapa.
Ukitaka unaongezea.
Kuna hadithi inasema mpaka hapa
kidogo
Unafanya mpaka hapa, ni sunna mara tatu,
mara tatu.
mara tatu.
na huku vile vile. Baada hapo tunachukua maji, subiri Sheikh Ayman,
Baadaye unafuta kichwa,
Tunachukua maji.
tunachukua maji hivi unamwaga,
Mimi
Alafu ndo unatia, nafanya hivi
alafu unapangusa hivi, alafu hivi, alafu unachukua nini maji kidogo, alafu unapangusa masikio.
alafu baadaye kuosha miguu.
kuosha miguso mpaka huku,
mpaka hapa.
mpaka hapa kwenye kavaini.
Naam. Alafu baada hapo ushamaliza udhu kwa vizuri, unaenda zako msikitini, unaenda kuswali. Nataka nijue katika
Na katika shuruti ya wudhu pia nani hii idaa a'dha alwudhu yawm alqiyama, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ummati yawm alqiyama gharran muhjalina min adha'i alwudhu faman gharran muhjalina min adha'i alwudhu yawm alqiyama faman istata'a an yutila gharratahu falyaf'al.
Naam, Sheikh Ayman, unaweza kutafsiria kidogo?
Yani inna ummati yawm alqiyama, umma yangu siku ya yawm alqiyama, gharran muhjalina min adha'i alwudhu, yani uso wao upo mweupe kwa sababu ya atharu ya kutawadha.
Naam.
Faman istataa an yutila gharratahu falyaf'al, na mtu ambaye anaweza kuongezea anaweza.
Kama vile vile alivyosema kuni Qur'ani, kaannahunna baydun maknun.
Maknun. Muhammad, tuelezee nani hii mubtilatul wudu.
Nitaelezea. Yani vitu lokwa zina abtil wudhu.
Mubtilat
Mimi na mfano.
Mimi hapa
Naam.
ya kwanza kula kati wa swala, kujikojolea kati wa swala.
Wudhu hatukuji nyingine kitu nyingine.
Kuna swala
wudu, mubtilatul wudu.
Wudhu kwanza.
kwanza qadaul haja,
Nguo kwanza nataka nijue nguo iko safi au chafu.
nguo iwe safi,
Safi,
Haikuwa haina hata najis.
hata kama iwe na choo chote, iwe na choo chote, lakini
lazima ikuwe.
lazima utoe hicho kitu.
Naam.
Na wengine kama wakitia udhu wanatia mpaka hapa na kwa amalizie huku, wanatia
Baada hapo
Na katika pia mubtilatul wudu qadaul haja, kupuku au kuingia uchooni, arih kujamba na nani hii
mpaka
hiyo zote zinabtul alwudhu.
hizo zote.
Na vile vile baada tushajua mubtilat alwudhu, si ndio? Sasa sasa hivi tunaingia zetu msikitini.
Kabla hatujaingia kwanza kuna babu sala.
Hiyo kabla tunaingia kuna dua tunasoma. Kuna mtu anayejua?
Kuna sababu ukimaliza kwanza wudhu unasema Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Haya basi mwache niseme. Kwanza
Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin.
Afu baada hapo tumeingia msikitini. Nataka nijue sehemu la kuona iswali
Sehemu ambayo unaswali iwe safi,
ikuwe safi
Iwe safi.
Na ikuwe unaswali istiqbal al-qibla mbele,
na ukiwahi safu ya mbele katika watu ambao yani
karibu na mwenye kuadhini.
Karibu na mwenye wa kuswalisha.
Inakuwa vizuri.
Inakuwa vizuri, unapata hasana.
Hasa yaumu Juma, yani ukienda badri masjid na baada kama
Hawajaanza
hawajaanza bado, ukikaa safu ya mbele malaika wanakuandikia.
Kabla hivyo, yani tushakuingia msikitini pale, unatakiwa kufanya nini? Unatakiwa kuswali rakaa tano.
Kuomba dua. Kwanza dua ya kuingia masjid.
Unasema Allahumma ftah li abwaba rahmatik.
Abwaba
Ukisha kusoma hiyo ndo anaingia na mguu wa kushoto.
Msikitini.
Kama sijakosea.
Wa kushoto.
Kulia. Haya, almuhim.
Wa kulia, kuingia masjid na mguu wa kulia.
Haya, unaingia na Haya. Ukiingia masjid kwanza kuswali rak'atain. Haya, kuswali rak'atain.
Rakaatain, baada ya kumaliza kuswali rakaatain,
Hizo rak'atain una
Mwanzo takbiratul ihram.
Subiri, subiri. Baada ya kumaliza kuswali rakaatain, hapo sasa unaanza kwanza sehemu yako uliokuwa unaswali isikuwe kuna najis wala isikuwe kuna uchafu, yani pakuwe safi. Alafu unaswali istiqbal al-qibla, mbele ya qibla yani.
Na usiswali mbio mbio. Na usiswali mbio mbio.
Yani
Na hizo rak'atain unasoma, unaswali kwa khushua. Sio unaswali tu ile umalize.
kwa khushua nani na tumainina. Alafu baada ya hapo watu si wanakimu, washakimu pale ndo mshekhe ndo anaanza kuswalisha, si ndio? Nataka nijue kitu cha mwanzo pale tu watu kuanza kuswali, takbiratul ihram unaifanya vipi? Tizameni, uona hii, unasema Allahu akbar,
Subiri, subiri, swala. Hayo.
Unaweka mkono yako hivi, Allahu akbar, hapa juu kidogo.
Ukitaka unaweka hapa au hapa.
Lakini sio hivi hivi.
Na hapa ukitaka hapa, ukitaka hapa.
Aihan, unajua wewe kama mfano watu wengine wakifanya takbiratul ihram wanaweka mkono vipi?
Hapa.
Wengine
Wengine hivi. Wengine wakifanya hivi wanafanya hivi.
Hapa, angalia hapa.
Na wengine kuna sehemu moja, wengine hapa.
Hapa.
Yani wakiswali si mkono wako anaacha chini
Hivi hivi.
Wanauacha chini.
Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema sunna, yani kuweka mkono hivi sio sunna, wala hivi sio sunna, wala nini, lakini sunna hasa ni kuweka mkono hivi.
Na hata kama uchoke aje, hata kama uchoke vibaya, lakini hivi hivi hamna kuweka hivi.
Alafu baada ya hapo Sheikh Muhammad, baada ya hapo tunafanya nini?
Baada
Kuna mtu anajua dua kabla ya kusoma Qurani?
Baada hapo
Unajua Sheikh Ayman?
Mimi zamani nilikuwa naijua.
Mimi nishaisahau, lakini nitasema hivi.
Nimeshaisahau.
Baada ya kumaliza hapo unasoma dua hiyo. Baada ya kumaliza kusoma hiyo dua, sasa unaanza kusoma Surat al-Fatiha. Baada ya kusoma Surat al-Fatiha,
Unasoma na chochote ambacho ulichohifadhi kwenye Qur'an.
chochote unataka kuni msahafu unaisoma. Baada ya kumaliza hapo unafanya nini?
Baada ya kumaliza hapo asujud.
As-sujud. As-sujud baada ya hapo
Arrukuu.
Eh?
Arrukuu.
Arrukuu. Sheikh Muhammad, ukirukua unasema nini?
Tandika ni swala.
Subhana rabbiyal azim.
Mara ngapi?
Mara tatu.
Alafu unanyanyuka, alafu unasema samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan.
Rabbana walakal hamd. Hamdan kathiran Mubarakan fihi.
Baada hapo unasema Allahu akbar, unashuka chini.
Muhammad,
Sheikh, subiri bado. Sheikh Ayham, ukisujud chini unasema nini?
Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi.
Mara ngapi?
Tatu.
Baada ya hapo unanyanyuka unasema Allahu Akbar.
Unasema astaghfirullah.
Baada ya hapo unasema rabbi ighfirli.
Waliwalidayya.
Unaanza kwanza astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Alafu tena unasujudu ndio
unasema subhana rabbil ala mara tatu.
Alafu unasema rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani.
Unaomba dua wazazi wako. Baada ya hapo unanyanyuka.
Unanyanyuka tena juu.
Unafanya kwa rakaa moja tu, sawa. Baada ya hapo unanyanyuka unakaa kuni sajdatain. Afu hapo ni tashahud.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan
Haianzi hivyo. Kuna mtu anajua kuanza?
Attahiyatu lillahi wassalawatu
Attahiyatu lillahi wassalawatu. Kwanza kabla hiyo, unaona hisi unaweka hivi? Unatakiwa kuangalia hapa. Sunna ya kuangalia huko. Alafu watu wengi wanapenda kufanya hivi au wengine hivi au wengine hivi. Sasa mimi kuna mtu anajua vipi kufanya ni vizuri?
Hivi.
Kama hivi pole pole hivi.
Lakini watu wewe.
Baada ya hapo unasema attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Alafu kuna mtu anajua kuendeleza?
Allahumma
salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Allah, alafu Allahumma barik
Allahumma barik
ala
Allahumma barik ala tumeshasema.
Inakuja nyingine yake. Baada hapo Tunaomba dua hapo.
Salam.
Tunaomba dua kidogo.
Hiyo yote unayotaka.
Na baada hiyo tashahud unaweza kuomba dua. Alafu baada hapo assalamu alaykum
Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Kwa upande wa kulia.
Kwanza watu wengine wanafanya hivi assalamu. Haitakiwi.
Sunna ni hivi hapa.
Sunna ni hivi.
Lakini Na ukitoa salamu
Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu
Unaanza kulia ndio unaenda na kushoto.
Ukitoa salamu lazima uangalie chini.
Wengine hivi.
Assalamu.
Sasa nataka Muhammad, Sheikh Muhammad, nataka nijue vipi unatoa salamu vizuri yani.
Unaangalia chini unasema hivi assalamu alaykum. So hivi.
Hiyo ni sunna. Sasa nataka Sheikh Muhammad tuambie vipi unafanya hivi. Vipi unafanya kwa vizuri yani.
Salamu.
Baada ya hapo unaomba dua kwanza, unastaghfiru.
Mara kwanza ni astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Ukimaliza kusoma hizo dua zote, sasa hivi Sheikh Ayman Muhammad naweza pole pole, glasi sijakanguka.
Nani mwalimu?
Haya, Sheikh Ayman.
Haya, Sheikh Muhammad. Sheikh Muhammad atatuonesha aje tunaswali.
Ayman au mimi?
Ayman.
Mimi.
Haya.
Ayman, Ayman kasema.
Wewe.
Haya, wewe hapo.
Ayman, ufahamishe sawa.
Na utafsirie na sura ambayo Mu'min.
Kwanza unasimama hivi. Naam.
Tafsiria na sura, yani kila kitu ambacho unakisoma si kisome kwa sauti, watu wapate kujua.
Haya. Tumsaidie. Baada ukishakufika hapa, Allahu Akbar. Baada ya kusema takbirat al-ihram, sasa unaanza kusoma surat al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim Ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Ukishafika hapo, kwanza kabla hivyo nimekosea, unatakiwa kuangalia kuni mahali ya sujudi yako. Alafu baada ya kumaliza suratul Fatiha unasoma yote ile unataka kusoma kwenye Qur'an.
Ma tayassara min al-Qur'an.
Eh?
Ma tayassara min
Al-Qur'an.
Naam.
Ma tayassara min al-Qur'an.
Ma tayassara min al-Qur'an. Baada ya hapo atakuja Sheikh Ayman kutumalizia. Kila mtu atafanya moja moja. Sasa kurukuu.
Haya. Baada ya kunani hii, baada ya kusoma ma tayassara min al-Qur'an, arrukuu. Na kurukuu mgongo unakaa hivi, hata ukiweka ya maji hapa
Hata mtu akikuwekea maji kwenye mgongo wako usiende hivi wala usiende hivi.
Sasa mimi nataka kujua hapo mgongo inakaa hivi au inakaa hivi au inakaa mustaqim?
Inakaa mustaqim hivi.
Inakaa mustaqim, hata ukiweka kitu kinakaa kidondoki.
Na ukikaa unaangalia hapa, kuna
Hata ukiweka chupa ya maji.
Na
wengine wanafanya hivi, wengine wanafanya hivi na kuweka hapa kuna magoti
Sasa mimi nataka kujua ipi nzuri ya kufanya, yani hivi ukiweka ukirukua
hivi, kuna wengine wanafanya hivi na swah ni hivi hapa. Hapa kuna magoti hapa.
Alafu baada hapo Sheikh Ayman unanyanyuka juu, alafu
Unyanyuka juu, sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd.
Sasa kwa nini nataka nijue sunna, ukinyanyuka unatakiwa kufanya hivi, lakini unaweza kufanya hivi ukitaka, lakini mimi najua tu sunna unaweza kufanya hivi basi.
Unaweza.
Baada hapo sami Allah.
Unaweza.
Sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd.
Haya. Ayhan, endeleza. Sasa una sujud, nataka kujua vipi una sujud tena vizuri sana.
Wewe kwanza nazo mama.
Sujud. Baada kusema sami Allahu liman hamida, unashuka chini.
Unaenda chini alafu unasema subhana rabbi.
Haya, hapo sasa mimi ndio nataka. Subiri, subiri, hivyo hivyo, kaa hivyo hivyo. Hasa wapenzi watazamaji, mguu lazima ikae hivi. Ikae pamoja. Alafu sorry. Alafu baada hapo kichwa ikae chini. Hivyo, tamam.
Na katika vitu ambavyo vinagusa
Alafu na mkono
Isikae hivi mkono.
Hivyo watu kama umbwa hivi.
Watu ndo wanafanya hivyo.
Alafu unanyanyuka.
Alafu unasema subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la.
Kwanza unasema nini? Mara tatu, alafu unanyanyuka.
Mara tatu, alafu
Unakaa mkao. Alafu baada hapo
unasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Alafu unasujudu tena unasema subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la.
Muhammad at-tashahhud.
Asante.
Na pia vitu vinane ambavyo vinagusa. Hii hapa na pua na mikono
Haya.
Nianze nini?
miwili na hii viwili na mikono miwili.
Nianze nini?
Sheikh Muhammad, endeleza.
Tashahhud.
Tahiyatu.
Endeleza.
Atahiyatu.
Kwanza nataka nijue mkao wa tahiyatu inakaa vipi.
Sogea, mimi nitaonyesha. Ukisujudu mara kwanza unakaa hivi. Mara pili unakaa hivi.
Aiwa, hiyo ndio kuni ya sijida ya mwisho.
Hii hapa ndo ya mwisho. Lakini ile ya nanili ukimaliza kurukuu kusujudu mara kwanza, ukiinuka ile unakaa hivi. Au ukitaka pia unaweza kukaa hivi.
Hasa nataka sunna ndio unaweza kukaa hivyo ya pili kwa umesema, si ndio? Ya kuni sajida ya mwisho. Ya mwanzo unakaa hivyo. Alafu baada hapo anaendeleza Sheikh Muhammad. Kaa kama mkao wa sajida ya pili.
Alafu tusomee
Alafu unafanya hivyo
Sio hivyo.
Sio hivyo. Acha. Basi nenda kaka, mimi nitafahamisha.
hivyo hivyo.
Nenda kaka, mimi nitafahamisha.
Usitoke huko.
Unakaa hivi. Hivi. Mguu yako ikae hivi.
Ya mwisho, ya mwisho.
Ya mwisho.
Hapo ni ya kwanza.
Ya kwanza.
Ndio tunafanya rakaa moja tu basi.
Hapo umefanya raka, yani ile pale ukisujudu, kwa umefanya ukisujudu alafu ukinyanyuka ndo unakaa hivyo. Unaingiza mguu ndani alafu makalio yanagusa chini.
Ndani.
Hiyo ya mwanzo Hiyo ya mwanzo sasa hivi. Basi. Haya.
Angalia, angalia.
Bado ndo anashindeleza Muhammad.
Haya Muhammad.
Endeleza Sheikh Muhammad.
Ingiza mguu ndani lakini usiutokeze huku.
Alafu unafanya hivi.
Usogeze huu hapa mbele huu. Huu.
Unakosea.
Haya, alafu unasema atahiyatu.
Kwa sauti, kwa sauti.
Atahiyatu lillah wassalawatu wattayibatu. Assalamu alaina ayuha nabiyyu wa rahmatullahi
Assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullah.
wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Alafu baada hapo endeleza. Allahumma salli ala.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Baada hapo sasa toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Asante.
Na hivyo vitu vyote hivyo ni unavisoma siri.
Baada hapo unaweza ukimaliza hapo unaweza yani ukaomba dua yote, hata ukisujudu unaweza kuomba dua, ukaomba wazazi wako dua.
Yoyote,
Endeleza.
Na pia nani hii swala ya alfajiri ni unasoma hiyo Suratul Fatiha na sura yoyote, yani kwa sauti.
lakini isiwe ndogo.
Jahran, na kuna jahran na sirran.
Jahar
Jahran ndo kwa sauti,
Ni kusoma
ndogo.
sirran
sirran, kusoma
Ni kwa nini?
siri.
Hasa nataka nimuulize Sheikh Muhammad, kuni siku moja tunaswali swala ngapi?
Siku moja naswali
Kuni hii siku moja kila tunaswali swala ngapi?
khamsa.
Kam salatin fil yawmi wal layla?
Yani vipi? Yani khamsa.
Wewe
Kam salatin fil yawmi wal layla?
Sijafahamu.
khamsa salawat.
Sema
Khamsa salawatin fil yawmi wal layla inaswaliwa. Baada hapo tunataka kujua sasa hivi salatul fajr, nataka nimuulize Sheikh Ayman, inaswaliwa swala raka ngapi?
Mbili.
Jahran sirran.
Jahran
Mashaallah. Muhammad, salatu dhuhur yote jahran au ya pili za mwanzo jahran na ya mwisho ya mbili sirran? Ipi? Sirran yote au jahran yote au?
sirra yote.
Naam,
Sirra yote.
sirran yote. Mashaallah. Sheikh Ayman, na salatul asr kama hivyo
Ayman.
Sirran yote.
alivyosema. Na salatul maghrib
Salatul maghrib ni jahran na sirran.
jahran nini, rakaa za mbili za mwanzo, alafu
Ni jahra
na mwisho moja.
imebakia rakaa ya mwisho unasoma suratul Fatiha tu sirran, lakini usomi sura nyingine tena.
Na pia hivyo hivyo salatu isha, lakini salatu isha ni arba, mbili
Mbili jahran
Mbili jahran.
jahran na mbili sirran.
na mbili sirran. Naam. Naam, Sheikh wetu Ayhan, una chochote ya kutuambia kuhusu swala?
Na pia kuna watu wengine
Naam.
kuswali wanaenda msikitini wanaswali kama kuku wanavyodonoa hivi.
Umenikumbusha kitu tena sana, asante Ayman. Nataka nijue kuna hadithi anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 7 anatakiwa kuanza kufundisha kuswali.
Maru abnaakum bisalati li 7 sinin wadribuhum alaiha li 10 sinin wafarriqu bainahum almadaji.
Naam. Unaweza kutufahamisha?
Yani wafundisheni watoto wenu swala kwa miaka 7 na muwachape kama hawataki kuswali kwa miaka 10, na wakipiga miaka 13 au 2 watoweni nyumbani.
Naam. Wakifika miaka 13 mpaka waswali, alafu ndo waingie. Hiyo ndio nini. Baada hapo tuseme Ayhan, wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 9.
Wewe?
9.
Na
10.
113. Hasa mtu kama mie akienda msikitini anatakiwa kuvaa short kwa, yani mfahamisha kwa hapo mbele.
Mpaka hapa.
Yani hatakiwi kuvaa mpaka hapa, avae
Hapa. Labda
Yanatakiwa kufika magoti kwa chini kidogo.
mpaka hapa au mpaka hapa. Akivaa hivi swala haikubaliwi,
na magoti yake sita.
Na
na kama hajatawadha swala haikubaliwi. Na hivi akitawadha ile hivi pia swala haikubaliwi,
Kwa sababu hapa hajatia maji.
Na Allah amesema nini? Amemwambia mtume wake, amesema nini?
na akiacha huku pia nani
Kuna adhabu kuni mguu ikiwachwa, yani
Sehemu tu ikiachwa.
ashakosha mguu, lakini kuna sehemu kiduchu tu hivi.
kama ukiwa unakojoa huku kwa kusimama mikono inakurukia mguuni, alafu hausuzi miguu, kuna kaburi yako utapata adhabu.
Naam.
Na nakumbuka alituambia, sijui hata simkumbuki, alituambia Rasulullah alikuwa anatembea na hivi watu kuna makaburi kuna kaburi moja, makaburi mawili nakumbuka, walikuwa watu wanaadhibiwa kwa sababu ya kuacha miguu yao hawatawadhi.
pia nani hii, na pia
Naam.
haya, na nyingine pia nani hii, inabidi mpaka hapa isivuke magoti.
Naam.
Mwanaume anavaa isivuke magoti, na mwanamke na mpaka
Na
Mguu kuanzia
Inatakiwa mwanamke uso iwachwe wazi na mkono,
angalia. Na inatakiwa mwanamume
na
lakini mguu ifunikiwe
miguu yote
asivae kama
yote, jisimu yote isibakia uso na hizi mkono miwili tu basi.
yani wanaume ni wengine, angalia.
na mpaka huku kuna miguu anavaa soksi.
Watu wengine wanaume sio vizuri kuvaa kama shati.
Naam.
Yani sio vizuri kuvaa vesti.
Sijakufahamu.
wanavaa mpaka huko, na ukiswali hapo wala haikubaliwi, mpaka hapa mpaka hapa.
Vesti mpaka hapa. Alafu vile vile lazima ikisikilikana tu Allahu Akbar, unatakiwa kukata kila kitu kwa iko mkono yako, uenda kutia udhu, uenda zako msikitini ili uwahi. Na vile vile anasema salatu Jumaa, nimemsikia babangu anasema kwamba ukienda mapema wa malaika wakukuni mlango, ukiingia tu wanakundika jina lako.
Lakini
Alafu sijui wengine wakichelewa
Lakini ukichelewa watu wakianza kuswali,
Malaika wakuandika
wakisema tu Allahu Akbar, akianza tu khutba wanasikiliza khutba, waandiki mtu yote alikuwa amekuja. Kwa tujitahidi tupate, yani tuende zetu msikitini, na vizuri vile vile kuswali jamaa.
kuwahi msikitini kupata
Yani Ayman tufundishe, yani tufahamishe, yani watu wa kuumwa au
mimi hapa
kufanyaje
watu wa kuumwa wanakaa wapi?
ukiswali nyumbani unapata daraja moja, ukiswali masjid unapata 27.
daraja moja.
Je, nataka kujua mtu je kuumwa, yani anaumwa, nataka nijue.
Inabidi mtu anaua mara nyingine una nyumbani,
Naam.
Unaweza kulala
na salatu ya maridhi zipo nyingi sana, ya kukaa ipo, kulala ipo, ya ishara ipo, ya ishara pia ipo.
Ndio. Ya kukaa hivyo angalia. Kuna kitu umenikumbusha sasa hivi lakini nimesahau, subiri.
na kuna rasul,
Ijumaa, yani kama tuseme una maradhi kubwa sana, unaumwa, yani unaumwa sana. Ijumaa ya mwanzo yani hujana msikitini usbua moja nzima, sawa? Unaumwa hapo, unaumwa kwa ukweli, wala Ijumaa hujaenda. Usbua ya pili Ijumaa hujenda, unaumwa bado, lakini hutakiwi kuacha usbua ya Ijumaa.
unaweza kuacha, unaweza kuacha.
Kama mtu hapo anaumwa sana, lakini kama mtu anaumwa ashaanza kupoa poa, ndio Ijumaa ya tatu asiiache.
Na kuna wengine wanajifanya
Ndo ile usijifanye unaumwa, utaumwa na utakufa.
Tumbo inaniuma.
Na mimi
la tatamaradhu fatamradhu watamutu.
nakumbuka kama Rasulullah yeye ya kufa au tu alikuwa anaumwa,
angalia kuna kitu
Sasa baada ya hapo wakamtafuta Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu,
ndo akamwambia aswalishe.
lakini wamemtafuta hawajamuona. Kwa hiyo Bilal amekuja kumwambia nani atasalisha.
Kwa amekuwa kuangalia, amemwona Umar ibn al-Khattab yuko naye hapo alipo wako, yani wasahaba hapo wengi wanamtafuta Abu Bakr. Sasa ndo hapo akamwambia Umar ibn al-Khattab aende kuswalisha.
Angalia, kuna wengine, watu wengine wakicheza mpira inafika magharibi na adhani na adhini bado nakuwa wanacheza.
Wanacheza.
Yani mimi sipendi mtu anacheza wakati adhana inasema Allahu akbar, Allahu akbar, kama pale ninavyosema, ukisikia tu adhana au takbiri ya adhana uache kila kitu mkononi, afu unaenda kutawadha, afu unamwambia mama naenda kuswali jamia, naenda zangu msikitini kwenda kuswali.
Ukimaliza ndio unaweza kufanya hiyo shughuli yako ulikuwa unaifanya.
Naam.
Ukimaliza ndio unafanya unachotaka.
Ukimaliza yani kuswali.
Ukirudi unaendeleza.
Na kwanza uswali vizuri, so udonoe kama kuku anakula vidude vyake.
Je, nataka nijue mtu, je, tukisema mfano sio kweli, mfano tu. Mtu ni siani yani. Amelala kuanzia dhuhur, ameshaswali dhuhur, amelala mpaka maghrib. Yani karibu na maghrib pale. Sasa nataka nijue hivyo. Huyo anapewa dhambi au hapewi? Nataka Sheikh Muhammad ajabu ala al-asila.
Hapewi.
Hapana. Kwa sababu takuwa amesahau na milala.
Hapewi kwa sababu amesahau yeye mwenyewe. Na mtu yote akikumbuka lazima aswali hapo hapo. Kama unajifanyia unajua afu hufanyi.
Na kuna watu wengine wanajisahaulisha, wanajiongelesha maneno ili asahau.
Na au hivi kama unamwambia nenda kaswali au umemgombeza mtu hajaswali mpaka imempita hiyo swali imekuja na nini, alafu anaanza kuongelesha maneno anataka akusaulisha, wewe si umemkasirikia.
Kwanza kuni swala hutakiwi kufikiria na kitu, sababu hapo kuni swala kwanza unaongea na Allah. Hutakiwi kufikiria kuhusu kula wala kunywa wala chochote.
Utakiwa kama mimi naswali haraka ili nimwadisie yule kule mtu.
Au uende kucheza na rafiki yao huko.
Alafu haitakiwi masjid kucheza kwa sababu hiyo ni nyumba ya Allah.
Ni nyumba ya Allah.
Na pia nani hii, na pia misali nani hii, ukiambiwa nenda kaswali kwenye masjid, hamna kwenda kucheza kwanza.
Naam.
Kuna watu wengine wanaenda wanacheza, alafu baadaye anarudi nyumbani, alafu anasema nishaswali,
Kuna mtu nakumbuka, kuna aya inasema wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nas. Sheikh Ayman, unaweza kutafsiri? Wa idha qamu ila salati, wakinyanyuka katika swala, qamu kusala, yani wamenyanyuka wako kaslan, wamenyanyuka wako kaslan, yurauna nasu, kusema kweli sijui maana yake, lakini nimeshasahau aya yake
kama ana usingizi.
Kama wanaona watu
maana.
Rauna nas.
Hasa vile vile, naam Sheikh,
Na pia kuswali hamna kugeuka hivi wala hivi. Kuna watu wengine kuswali hamna kuangalia juu.
kwa sababu Allah amesema anaweza kumgeuza mtu punda kichwa yake, yani ikae kama punda.
hadi mushaf ile wewe unaona huwa pa mushaf, alafu unakuja kukanyaga. Hiyo hapo inawezekana ukalala usiku ukaamka asubuhi uko kama ng'ombe.
Angalia, kuna tumeangalia kuni kama laptop au kuni simu ya mama. Kuna mtu yani hapa kuna masafa, kuna soda. Ameimwaga hapa, amefungua masafa, ameitia hiyo soda, alafu anachukua viatu yake anafanya hivi. Kuna masafa inasharutika hizi zile wara. Alafu yani akabadilika.
Alivyoamka asubuhi ana mkono nyingi, moja hapa, moja hapa, moja hapa, moja hapa, moja, mguu ziko nne, moja, mbili, tatu, nne, mkono ziko
Ana mkono nyingi. Ni tumbo tu anayo, ana tumbo tu.
Kuna watu wengine nani hii miguu yao inakuwa mikia, wanakubadilisha mguu mkia na mkono wanakubadilisha kama wa samaki.
sita. Sasa tunatakiwa kujua vipi kuswali na tuwafundishe watoto wetu.
Na hamna kuacha kuswali. Ukiacha swala huko
Hiyo ndo awal ma yusalu al-abdu bihi yawm al-qiyama, yani hiyo ndo siku ya Kiyama, swala cha mwanzo hiyo ni kuswala, kuhusu swala.
wewe ya kwanza ile ambayo unaulizwa ni kuswali.
Naam.
Kama ulikuwa na ukiswali kuna kaburi, majibu yako yote yanakuwa rahisi. Lakini ukiwa kafir atakuuliza marabuk na hujui Nani Mola wako? Man rabbuka?
Naam.
Na kuna watu wengine wanajua nini Mola wangu, lakini hawataki kuulizwa.
Unapewa.
Wakiulizwa man rabbuka, anasema Allah. Kwa sababu ya nini yeye hajamwabudu? Anajijua mwenyewe. Nilikuwa nakunywa mapombe, nilikuwa nimesahau.
Hamna kusahau toka unaambiwa tena.
Hamna kusahau.
Allah amearsil, angalia
Hapo moja tu lafa chini, waingia chini ya ndani, alafu unarudi juu tena, unaulizwa hizo swali hujui, unaingia ndani mpaka ujue.
Allah amearsil nabii wanapita 100, alafu wewe unasema nilikuwa nimesahau.
Hata kuna Suratul Baqara, Suratul Mulk inasema nini tena aya?
Si ndio kama
Ameambia Allah, kwani si haja kuletea mtume
imesema, na kuna sura Ghafir imesema hivi, walaqad jaakum Yusuf.
kum nadhir rusulun min qablika minhum qasasna alayka wa minhum lam naqsus alayk. Sio hiyo Suratul Mulk, sikumbuki tatizo, lakini ile safha ya kwanza pale chini chini pale
Ile safha ya kwanza qalu mpaka ile pale uanze haya,
hata wakasema kwani
salahum khazanatu alam yatikum nadhir qalu bala
qalu bala qad jaana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay.
kadhabna wa qulna ma nazal.
Afu hapo ndo siku ya kiyama ndo walikuwa wataanza kujuta. Hata kuna aya inasema kama Allah alisema waqalu al-yawma nansakum kama nasitum liqaa yawmikum hadha.
Na wanasitum liqaa yawmikum hadha.
Yani sisi duniani ilipo tumekupani ikhtibari hii, mpaka sasa hivi tulikuwa kuna ikhtibari. Yani anda tukumwabudu Allah kufanya kila kitu, lakini hawa hawajafanya. Siku ya kiyama watakuja kusema tupe chance ya mwisho, tupeleke duniani tufanye kheri, afu nini? Hamna kitu kama hicho.
Na pia imesema kuna hivi sura moja,
Na hata kama wakipelekwa lakini bado wataenda kufanya vile vile.
na pia imesema hivi kuna sura kafir akiamshwa yauma qiyama qala rabbi lima hashartani a'ma qala kadhalika nansak
Qala rabbuka qala kadhalika faqad atatka ayati wa nasitaha wa kadhalika al-yawma
Hiyo hapo ni suratu.
yauma tunsa.
tunsa.
Na pia yauma alqiyama usione ujanja wako utaweza kukutoa kuna moto, hata kama uwe una ujanja watu wote duniani hawawezi wakakupata, lakini ujanja yauma alqiyama hata huna hata ujanja hata mmoja.
Kuna sura hivi kwa sababu Allah alikuwa anakuona na malaika wameshaandika.
Kuna hapa Ayman na kuna hapa Isa.
Angalia.
Naam Sheikh Muhammad.
Angalia, na ukiwa mduchu unasema peke yako kama unataka kufa saa ngapi, yaumipi, kwa uko mduchu.
Yani wanakuandikia.
Nakumbuka.
Alafu pia nani Allah yeye anatuumba sisi muslimin, lakini ukitaka mama yako
Watu bado hawajafahamu.
Mamako au babako yeye ndo anakuchagua uwe kafiri au uwe muslim.
au Nasrani au Yahudi,
Ndio maana watu Allah amesema mtoto yote, yani mtoto akitoka kwenye tumbo ya mamake ni Muislamu, yuko
Hiyo ni muslim.
ana hata dhambi moja.
mduchu hapo ni Muislamu.
Na mtoto mdogo
Na inawezekana mtoto akazaliwa pale pale na akafa, yani yeye
Yeye anaenda janna, anaenda janna.
kwa sababu alikuwa hana yeye sayiat
na
Wala hamjui mtu wala hamjui
wala
Wala hajajibu ile kiduchu.
mamake ni nani, yani ametoka tu ameshakufa.
ndio kama Allah mara nyingine anawaandikia watu sekunde moja tu, yani kukaa dakika moja tu dunia
Wala haipiti kwa
umeshakufa.
ndio maana tukaambiwa tuswali, tusome, tufanye amalul khair.
Na pia mtoto mdogo akiswali swala yoyote ile
umeachwa,
Naam.
Allah anaikubalia hata kama awe amefanya.
yani kutoka umeachwa huko hivi mpaka unapanda unakuwa mkubwa yule ambao unaweza hata kufikia kuna zile taalafu unasema nilikuwa nimesahau swali.
Na wengine wanakaa alfu sana zatu, alafu baada ya kifa anasema nimesahau, alfu sana zote amesahau.
Naam. Baada ya hapo, wapenzi watazamaji, tushamaliza kipindi chetu. Kwa hiyo tutaonana Jumapili inayokuja.
Na insha Allah wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.